Help! Help! Help me!
Oh yeah. Here we go. Maisha mazuri ni yale ya kusaidia wenye uhitaji, na kama uwezi basi usiwaumize. Haya ni maneno kutoka kwa babake Penny. Mara nyingi mzee amekuwa akisisitiza binti yake kwamba kuwa mtoaji ni bora kuliko kuwa mpokeaji. Maisha yao yalikuwa ya kawaida tu, hawakuwa matajiri wa mali, lakini nyumba yao je kukosa wageni wala vicheko. Kila mara walipopata kidogo waligawana na majirani ambao wana uhitaji. Penny akamuuliza babake, "Baba, mbona umekuwa ukisaidia sana watu chakula hata pale ambapo unakuwa tumebaki na akiba kidogo? Hauoni kama vile tunaweza tukafa na njaa?" Baba akasema, "Hapana mwanangu, utoaji si kupoteza, ni kuwekeza kwenye roho za watu. Mkono unaotoa hautapungukiwa, ni kwa sababu unakuwa umejenga daraja la upendo ambalo siku moja litakuja kukuvusha. Furaha ya kweli haipatikani kwa kile unachomiliki, bali ni kwa kile ambacho unaweza kutoa ili kumfanyia mtu mwingine apate tabasamu." Kuanzia hapo Penny akaanza kuishi maneno ya baba yake. Akiwa shuleni akawa anasaidia wenzie ambao wamekosa chakula, akawa anachukua chakula chake na kuwapatia. Miaka ikapita na baadaye Penny akaja kuondokewa na baba yake mzazi. Maisha yalibadilika, hali ya uchumi ikayumba, maana Penny alikuwa amebaki na mama yake tu ambaye alikuwa hana kazi. Alikuwa ni mama fulani tu hivyo nyumbani, na ile misaada ambayo Penny alikuwa anasaidia watu akaacha kuwasaidia, na hiyo ni kwa sababu alikuwa hana tena uwezo wa kuweza kuwasaidia, kwa sababu alikuwa na kitu chochote kile, alikuwa anamtegemea tu babake kipindi hicho. Lakini baadaye ile mbegu ambayo alikuwa anaipanda ya kusaidia watu ikaanza kutoa matunda. Zile shida ndogo ndogo, si chakula, mavazi, makazi, zikaanza kuwakimbia. Kuna mambo tu ambayo yalikuwa yanafanyika ni kama muujiza fulani hivi. Unashangaa tu siku umeamka asubuhi, anafungua mlango anakutana na bulungutu la mapesa kibao, na haijulikani nani ambaye ameleta pesa hizo. Na siku ambayo Penny alishangaa zaidi ni ile siku ambayo anaamka asubuhi anafungua mlango anakutana na albamu za picha za marehemu baba yake. Ni picha ambazo zilipotea kitambo na alishaga zitafuta sana bila mafanikio. Ni miaka mingi imepita na sasa Penny ni binti mkubwa tu ambaye anafuata kwa matumizi madogo madogo ya nyumbani, na wakati huu ni mwanafunzi pia wa chuo. Ile roho ya kusaidia watu ambao alikuwa amefunzwa na marehemu baba yake hajawahi kuachana nayo hata siku moja. Ila changamoto ikaja kwenye uwezo. Uwezo wake kusaidia kwa sasa ni mdogo. Yeye mwenyewe ni mwanafunzi, lakini mamake pia anamtegemea kwa kila kitu, na watu ambao walikuwa wanataka kusaidiwa shida zao ni zile kubwa kubwa. Ni hapa ndipo Penny akapata wazo la kuwa jambazi, ili ajaribishe kurekebisha usawa wa kimaisha kwa njia ambazo sheria zikubaliani nazo. Penny hakuwa anaiba kwa sababu ya tamaa, na ndio maana vitu vyote ambavyo alikuwa anaiba kama vile pesa na vitu vingine vingine akawa anaenda kugawa kwa watu wasiojiweza na watoto yatima. Kuna siku Penny akiwa ameenda zake kuiba akakutana na jamaa mmoja hivi ambaye naye ni mwizi na amekuja kuiba hapa hapa ambapo yeye Penny amekuja kuiba. Kwa hiyo ni kama vile aligongana bila hata kujuana kwamba mwenzangu naye pia ni mwizi. Na huko nje polisi walikuwa wameshafika tayari, vingola vya gari vinalia. Na kwa jinsi ambavyo inaonyesha huyu hapa jamaa anamfahamu Penny, lakini Penny hamfahamu jamaa. Na hiyo hapo ni baada ya huyu hapa jamaa kumuita Penny kwa jina lake Penny, na kuambia Penny alishtuka ni balaa, kwa anajiuliza huyu hapa mwizi kanifahamu vipi mimi wakati mimi simfahamu yeye. Ni hapa ndipo Penny akaanza kupata shauku ya kuweza kumjua huyu hapa jamaa ni nani na akatokea wapi na imekuje kuja anamfahamu. Alafu muda huo polisi tayari wameshafika mlangoni, wanasema funguni mlango, tumejua mpo humu ndani, mkichelewa tu tunawamaliza. Jamaa akafanya utunduliso wake akampitisha bibia kwenye njia za panya na kufanikiwa kutoka naye nje bila kukamatwa na polisi. Penny bado amekomaa, anaendelea kumdodosa jamaa ili aweze kujua kwamba yeye ni nani. Anashindwa kumfahamu kutokana na hii hapa mask ambayo amevaa, lakini pia hii hapa kepo ambayo kapigilia. Kwa hiyo inakuwa ngumu kidogo kuweza kujua ni nani. Lakini pia hii hapa miwani ambayo kaigonga, unadhani mtu akivaa hivi unaweza kujua kweli kwamba ni nani? Ni ngumu sana. Lakini jamaa kutaka kujitambulisha kwamba ni nani wala kuonesha sura yake. Ila kitu pekee ambacho jamaa alisema ni kwamba mimi ni yule ambaye nileta albamu ya picha za marehemu babako nikaweka pale mlangoni, sijui unakumbuka? Na hiyo kwa sababu nilikuwa nakupenda tangia tukiwa shule ya msingi. Ulikuwa ni mtu fulani hivi ambaye unapenda kusaidia watu, na hata pale ambapo nilikuwa nakosa msosi wewe ulikuwa unanipatia chakula chako. Lakini bibie bado alikuwa ameachwa njia panda, anashindwa kujua huyu hapa jamaa ni nani. Maana ni kama kusaidia wanafunzi shuleni ameshasaidia wengi, kwa anashindwa kujua kwamba ni nani kati ya wale ambao alikuwa anawasaidia. Wakiwa mara vingola vya gari za polisi zikaanza kulia. Bibie akiwa anashangaa shangilia anageuza shingo kumwangalia jamaa muone. Akawa anajiuliza huyu jamaa ameenda wapi? Ama ni mzimu wa kolelo? Penny akiwa zake hapa chuo anapiga stori na huyo hapa rafiki yake. Akawa anamsimulia kuhusu tukio la jana usiku kule ambapo alikuwa ameenda kuiba na kukutana yule pale mwizi. Shauku yake ni kutaka kujua yule pale jamaa ni nani. Maana sasa ameshatambua hata zile pesa ambazo alikuwa anazikuta mlangoni yule pale jamaa ndo ambaye alikuwa anaziweka. Penny akaanza kumfuatilia jamaa kisirisiri kila sehemu ambapo anaenda kupiga matukio ya kijambazi. Lengo lilikuwa ni kutaka kumjua huyu jamaa ni nani. Bibi akawa anamshawishi jamaa kama vipi ungane wapige kolabo ya ujambazi. Bibi anajua kama jamaa atakubali kuungana naye, basi ndo utakuwa mwanzo mzuri wa kujua huyo hapo jamaa ni nani. Lakini jamaa akakataa akasema Hapana bibia, siwezi nikaungana na wewe, na hiyo ni kwa sababu nakupenda. Sasa naweza vipi kuungana na mtu ambaye nampenda kwenye mambo ya kijambazi? Nikwambie tu ukweli, kwa hilo halitowezekana bibie. Peni kuona kila mbinu ambayo naitumia inashindikana, akataka mvizie jamaa alafu amvue maski ya kushtukiza, lakini napo akagonga mwamba kwa sababu jamaa tayari alikuwa ameshashtukia. Akasema tulie bibie, mambo mazuri waga yataki haraka na unapaswa uwe mvumilivu. Hivi suni tu utaenda kujua kwamba mimi ni nani. Alafu hiyo akatimka zake na kumwacha bibi anangazangaza tu hapa sharubu. Leo hii mchana kweupe jamaa akaenda kuiba kwenye duka moja hivi na wachawi wakiwa wanashuhudia. Na wakati huu bibi Peni alikuwa anamfuatilia jamaa kila sehemu ambapo anaenda kupiga tukio. Mara kuna polisi akawa anazingia zingia maeneo haya hapa. Jamaa akiwa tayari ameshaiba sasa, ile anatoka ndani ya duka. Afisa wa polisi akamdaka jamaa na kumvua miwani na kofia. Ni hapa ndipo Peni akagundua sura ya huyo hapa jamaa alishakuwa jirani yake miaka ya nyuma, na jina lake anaitwa Adamu. Kutokana na matukio mengi ambayo Adamu tayari alikuwa ameshayafanya, moja kwa moja akapelekwa mpaka gerezani. Peni naye akusita kuja kumtembelea Adamu gerezani, na alipofika tu akamwita kwa jina lake halisi, akasema Adamu, mambo vipi, inakuwaje? Adamu alishtuka, akauliza umelijuaje jina langu na umejuaje kwamba mimi niko hapa? Bibi Peni anasema nimekuwa nikikufuatilia kwa muda mrefu bila hata mwenyewe kujua, na hata ile siku umeenda kuiba unakamatwa, mimi nilikuwa nashuhudia kila kitu ambacho kinaendelea, na pale ambapo afande alikuvua kofia na miwani yako ndipo ambapo nikaweza kukujua kwamba wewe ni nani. Lakini wewe kuwepo hapo usijali, nitahakikisha nimekutoa hapa, na hiyo ni kwa sababu nimejikuta tu nakupenda na hata sijui ni kwa nini. Nachotaka mimi na wewe tuwe mke na mme. Muda wa kuona ufungwa uko umeisha, bibi akasipa zake huyo. Ile siku ya kesi ya Adamu kusikilizwa mahakamani ikiwa imefika, hakimu akiwa anataka kutoa hukumu, mara kundi la watu lilikuwa linatimba ndani ya mahakama, mpaka hakimu mwenyewe akaanza kutetemeka, inawezekana ni majambazi nini haya? Yaani wote hao ni mashahidi watetezi kwa upande wa Adamu. Adamu akabaki tu ametoa macho kama vile ameiona ya mbaruti, maana watu ni wengi mpaka wengine ameshawasahau hawakumbuki hata kidogo. Lakini ndio hivyo tena, wamekuwa watetezi wake, na japo ni kwa sababu walishiriki kufanya wema huko nyuma, na mpaka sasa bado alikuwa anafanya wema kwa kuwasaidia watu wasiojiweza, lakini pia watu ambao walikuwa wanaonewa, na ndio maana leo hapa akapata watetezi kwa namna ambayo hakutarajia kabisa katika maisha yake. Watu wote ambao wamefika hapo mahakamani walikuwa wanasema Adamu hana kosa, achiwe. Adamu ni mtu mzuri, amekuwa akitusaidia katika matatizo na shida mbalimbali. Na kumbe vitu vyote ambavyo Adamu alikuwa anaviiba sio kwa ajili yake, ila alikuwa anataka kwa ajili ya kwenda kuwasaidia watoto yatima, lakini pia kuwasaidia watu wasiojiweza, lakini pia amekuwa akisaidia watu hata wale ambao walikuwa wanataka kudhulumiwa. Hakimu akaamua kuifutilia mbali kesi ya Adamu, lakini aliifuta kwa sharti moja tu la kwamba Adamu asirudie tena kutenda kosa, iwe la wizi ama kosa lolote lile. Adamu na Peni wakatathmini, wakagundua tabia ya wizi ilikuwa inawapeleka kwenye mwisho mbaya, maana huwezi kujenga nyumba ya ibada kwa mbao za wizi, hata kama kujenga nyumba ya Mungu ni jambo jema. Je, hizo pesa za kujengea nyumba ya Mungu unazipata kwa namna gani? Hapo ndipo shida ambapo inaanzia. Lakini kama hizo pesa unazipata kwa namna nzuri, kujenga nyumba ya Mungu ni kitu kizuri. Lakini kama hizo pesa unazipata kwa namna ovu, kuzitumia kujengea nyumba ya Mungu si kitu kizuri hata kidogo, na ni dhambi. Hatimaye wawili hao walibadilika kabisa na kuachana na mambo ya wizi. Na hapo ndo mwisho kabisa wa bwana letu ili hapa chao.